Asante sana. Naitwa Dr. Benson Peter Mgaka, natoka Taasisi ya Madawa Asili ya Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Tumeshiriki katika siku ya tiba asili ya Mwafrika kuja kuelezea shughuli mbalimbali ambazo tunazifanya pale Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Mbali na kwamba tunafanya tafiti na zile tafiti zetu tunazitumia ili kutengeneza dawa mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Lakini pia tunafundisha ili kufundisha wataalamu mbalimbali ambao wanaenda kusaidia Watanzania. Lakini pia kuna mafunzo ambayo watu tunayatoa pale katika taasisi ya madawa asili. Mafunzo ya muda mfupi. Mafunzo ya muda mfupi yamelenga sana kuongezea ujuzi wale watengeneza dawa, lakini pia wale wanaotoa huduma za tiba asili. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba wanatengeneza dawa zao katika ubora na katika njia salama ili wale wanaotumia waweze kunufaika. Kuna baadhi ya kozi kama tatu ambazo tunazifanya pale. Kozi ya level ya kwanza hii inawasaidia sasa watu wa huduma waweze kupata taratibu mbalimbali, waweze kupata sheria mbalimbali, lakini pia njia salama ya kutengeneza dawa, lakini hata vifaa ambavyo wanavitumia katika utengenezaji wa dawa. Hii kozi inafundishwa kila mwaka mara moja hapa Taasisi ya Madawa Asili. Lakini pia kuna kozi nyingine ya pili ambayo tunaita level 2. Level 2 hii pia inawasaidia hawa watoa huduma za asili ili waweze kujifunza jinsi njia bora za kutengeneza dawa hizi za asili ambazo watazitengeneza katika mpangilio ambao ni mzuri na wataweza kuziboresha hizi dawa zao, na wakiziboresha dawa zao hizi zitakuwa na ufanisi mkubwa na kuweza kuwasaidia Watanzania waweze kuzitumia. Lakini tuna level ya tatu. Level ya tatu hii ni kwa ajili ya taasisi mbalimbali za serikali ambazo zinafanya kazi ya kuangalia ubora wa dawa na vitu mbalimbali. Kwa mfano taasisi kama ya TMDA, taasisi ya TMDA, taasisi ya nani ya kuangalia ubora wa Tanzania TBS, lakini pia kuna TPRI, taasisi mbalimbali za serikali pia tunawakaribisha waje waweze kujifunza njia mbalimbali za kuweza kuangalia ubora wa dawa. Kwa hiyo tumekuja katika maonyesho haya ili kuonyesha shughuli mbalimbali ambazo tunazifanya na lakini pia baadhi ya dawa ambazo tunazitengeneza pale taasisi ili Watanzania waweze kuzifahamu, waweze kuzijua, na tuko tayari hapa kwa kujibu maswali ambayo watakuwa nayo ili mradi tu baadaye waweze kupata majibu sahihi na salama kwa ajili yao ili waweze kunufaika na hii tiba asili ya Mwafrika. Hawa ni wadau wenzetu kwa sababu wote tunadili na dawa za asili, uendelezaji wa dawa za asili. Kwa hiyo tunashirikiana katika program mbalimbali. Kwa mfano sisi ni wajumbe katika kusajili dawa, lakini pia tunashirikiana katika maonyesho mbalimbali. Lengo kubwa ni kuonyesha kwamba tunaonyesha mshikamano ambao utasaidia kuweza kuboresha dawa zetu ziweze kukubalika na ziweze kutumika. Lakini lengo kubwa pia tunajitahidi kufanya kazi kwa pamoja ili tuweze kuwafanya sasa hao watoa huduma au waganga wa asili au waganga wanaotoa dawa za asili ili angalau waweze kutengeneza dawa salama ambazo zitakuwa hazina changamoto, ambazo hazitaleta changamoto kwa watumiaji.
Rasmi kabisa ni katika banda la Taasisi ya Madawa Asili, Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Pale Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili tunafanya tafiti, lakini pia tunafundisha na pia tunafanya consultation. Hizo ndo kazi kubwa za rasmi kabisa ni katika banda la Taasisi ya Madawa Asili, Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili. Pale Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili tunafanya tafiti, lakini pia tunafundisha na pia tunafanya consultation. Hizo ndo kazi kubwa za MUHAS pale. Baada ya kufanya tafiti huwa kuna matokeo ya tafiti zile. Kwa hiyo tunatumia yale matokeo kutengeneza dawa za aina mbalimbali ambazo zinaenda kuwasaidia Watanzania na watu wengine kwa ujumla. Kuna baadhi ya dawa ambazo tumezitengeneza ili kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Mojawapo ni Prucan. Prucan ni dawa ya tezi dume. Tezi dume ni ugonjwa wa kina baba miaka 50 na kuendelea, lakini pia inaweza kutumika kama kinga. Hii dawa inasaidia sana na imeonyesha matokeo makubwa sana, na tunafanya mchakato iweze kupatikana katika hospitali mbalimbali kupitia hii huduma jumuishi iweze kuwasaidia Watanzania wengi na kwa bei ambayo wataweza kuimudu. Lakini pia tuna dawa mojawapo ambayo inaitwa Apple Plus. Apple Plus ni dawa kwa ajili ya kusaidia kupunguza uric acid mwilini na gout ya sasa. Kwa hiyo watu wanakuwa na maumivu makali ya Kwenye joint, wengine wanashindwa hata kuchuchumaa. Kwa hiyo wakitumia hii hapa wanapata matokeo mazuri. Lakini pia kuna dawa moja hapo inatoka Satika Capsules, inasaidia kuimarisha kumbukumbu. Hii dawa ni kutengeneza na baadhi mmea mmoja ambao nchi za Asia, mfano India na China, wanatengeneza majani ya chai ambao wanawapa watoto wao wanatumia, kwa hiyo inaimarisha kumbukumbu, hata wanapokuwa darasani na shuleni wanafanya vizuri. Tuna dawa moja hapo pia inatokana na mti wa mwembe, ni capsule, hizo zote ziko kwenye capsule. Hii inatumika sasa kuondoa sumu mwilini. Sumu mwilini tunamaanisha free radicals ambazo zikiwa mwilini zinapambana na seli hai ambayo baadaye inaweza ikatokea mtu akapata matatizo ya mfano kansa ya sehemu yote ya mwili. Lakini pia tuna mafuta cream ambayo mojawapo ni dawa ya ngozi kama mtu tatizo la fungus, lakini pia kama watu wengine wana michirizi mbalimbali mwilini, kuna mafuta ambayo yanawasaidia. Lakini dawa mojawapo pia tunayo ambayo inaitwa Amopa. Amopa ni dawa ya sukari. Unakuta watu wana changamoto za sukari, anatumia dawa zaidi ya 4 ndio sukari iweze kushuka. Kwa hiyo akiitumia inamsaidia kuondoa zile changamoto na anaweza akapunguza zile dawa zingine mpaka baadaye akaacha kutumia dawa, akifanya mazoezi, lakini pia akifuata utaratibu mzuri ambao ataambiwa na daktari. Lakini pia tuna dawa ya malaria ambayo inasaidia watu wa malaria ambao unakuta wanaugua malaria mara kwa mara, wanatumia dawa mbalimbali,
Kwa hiyo zinapatikana wapi?
Hii zinapatikana Muhimbili, lakini pia kuna baadhi ya mawakala Tanzania ambao wanazinunua. Lakini pia kuna dawa zingine ziko hapa. Mojawapo ni inaitwa Gastria. Gastria ni dawa ya kwa ajili ya vidonda vya tumbo.
Inatosha, tumeona.
Okay, karibu sana.
Asante.